Serikali imeitaka idara ya uhamiaji kushirikiana kwa karibu na mamlaka ya vitambulisho NIDA katika kuhakikisha zoezi la usajili wa vitambulisho linafanyika kwa ufanisi mkubwa na kuhakikisha vitambulisho hivyo hawapewi wahamiaji haramu. Mwanahabari wetu Augustine Mgendi ana taarifa zaidi.
Uzinduzi wa usajili wa vitambulisho vya taifa kwa wakazi wa mkoa wa Mara, ambapo leo naibu waziri wa mambo ya ndani Injinia Hamad Masauni amekuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa vitambulisho hivi.
Nyumbani kwake. Hii mashine moja, Mheshimiwa Waziri, tumekusudia kwamba kwa siku moja ya masaa 10 mashine isajili baina ya watu 60 mpaka 70 au zaidi ikiwezekana. Kwa hiyo
Nchi yetu na wageni wengi sana ambao wamejipenyeza na kuishi miongoni mwetu. Hili tatizo ambalo kwa zoezi hili la vitambulisho vya taifa kunahitaji makini mkubwa katika kubaini wageni na raia ili kila kundi lisajiliwe kwa hadhi yake.
Tutaelewana kwamba kuna mambo ya siasa na mambo ya maendeleo na kazi. Mambo ya maendeleo na kazi hayana siasa. Hakuna vyama, hakuna dini, hakuna rangi. Wote tunataka vitambulisho vina manufaa kwa watu wote.
Kamishna Jenerali wa Uhamiaji Dr. Anna Makakala amesema haki ya kitambulisho ni haki ya Mtanzania, huku mkurugenzi mkuu wa NIDA akisema kuwepo kwa changamoto kadha wa kadha katika zoezi hilo.
Haki hii isiende kwa mtu mwingine ambaye si raia wa Tanzania. Tunajua mikoa hii ya mipakani tumekuwa tuna wageni wengi sana. Kuna wale ambao waliingia nchi hii kabla ya mwaka 72. Wale tunawatambua kama wahamiaji walowezi.
Wananchi wengi sana wanakosa viambatishi vile ambavyo ni vya msingi kabisa. Kwa hiyo kwa kiasi fulani watu wanakuja wanalalamika, lakini hawana viambatisho. Kwa hiyo ningependa na kusisitiza kwamba hili tulitilie mkazo sana.